Kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Ndugu zangu wanaparokia wa hapa Nzasa, lakini hasa wapendwa watoto, vijana ambao mmeandaliwa na leo mnapokea sakramenti hii takatifu ya kipaimara, na nyinyi nyote mliojumuika hapa kwa ajili ya siku hii muhimu, tunaanza kwa kumshukuru Mungu, na tuna kila sababu ya kumshukuru. Kumshukuru kwanza kwa zawadi ya uhai kwamba tupo, zawadi ya afya kwamba tumewezeshwa kuja kanisani leo hii, na kwamba tuko tayari kujiandaa kwa sehemu hii muhimu. Yote hayo ningewaalika kwanza tumpigie Mungu makofi, vigelegele na shangwe, maana nilipokuwa naisikiliza Injili Luka anavyoeleza jinsi Bwana wetu Yesu Kristo kwa Roho Mtakatifu anashangilia, na shangilio lake ni kubwa kwa sababu linaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Baba wa mbingu na nchi. Amewaficha mambo hayo wenye hekima na akili, akawafunulia watoto wachanga, na kwamba ndivyo ilivyompendeza. Nilipokuwa nafikiri hilo, nikakumbuka jinsi asubuhi hii mwenyekiti wa halmashauri alipokuwa amefika kunichukua pamoja na frateli, lakini nilipofika hapa na kuongea zaidi na baba paroko, tukawa tunaongea kuhusu Dar es Salaam hii, kwamba Dar es Salaam ya leo sio iliyokuwa ya juzi wala ya mtondogoo au nyakati zilizopita. Ndipo nikafurahi pale niliposikia maneno ya mwisho akisema, nawaambia ya kwamba manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Kwa hiyo sisi tulio nyakati hii, tulio leo hii hapa, tumebarikiwa sana. Na tumebarikiwa sana kwa sababu gani? Hata hizo ambazo ni parokia zilizotangulia na kuwazaa ninyi, miaka ya huko nyuma ilikuwa ni mapori, misitu, na hapa eneo hili labda usiseme ndio labda nguruwe mwitu, ngiri, tumbili na hata pengine fisi na hata chui na simba labda walikuwa ni maskani yao. Hapakuwa maskani ya kuishi watu. Lakini leo hii kwa mkono wa Mungu pamepiga hatua kwa hatua. Wao walioanza kujitolea kuja mwituni mbali, baadaye wakafuatwa, sasa ni mahali pazuri panapopendeza. Na kwa mapenzi ya Mungu akawajalia ninyi wanaparokia wa Nzasa kwenye kilima hiki cha Nzasa mkaunganika pamoja, mkaanza kwa hatua ndogo ndogo, pengine kituo cha sala, kigango, parokia teule, sasa mkawa parokia. Na ukifika mahali unaangalia maendeleo yake, unaona kile wanachomwekea Mungu, kile ambacho wanakiona kuwa cha thamani, kinaonyesha ni jamii gani ya watu waliomo. Na mimi navutiwa kwa tu nilivyoangalia na kukwea na kuanza kuona mnara wa kanisa na yote hapo, nikasema utukufu wa Mungu upo hapo, kuna watu. Kwa hiyo niwapongeze kwa kuweza kupambana kwa miaka hii kadhaa ambayo umekuwa parokia, kufanya parokia iwe ya hadhi. Nyumba ya Padri Mwazi ipo kwa wakati huo, lakini nianze kwa kuwapongeza kwa hiki kitu mnachofanya hapa, jengo la kumwabudu Mungu, hekalu, kanisa lenye hadhi na viwango. Hii inaonyesha majitoleo yenu. Naomba kwa hilo pia mjishangilie na kumshangilia Mungu.
Kuyasikia. Ndiyo maana ninyi mmebarikiwa na mmebarikiwa sana. Na hapa linanijia lile neno la Baba Mtakatifu wa kwanza Mtume Petro alipowaambia watu, na hii ndio mafundisho pia ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano, kwamba kanisa kwanza sio jengo, lakini kanisa kwanza ni watu. Na Petro katika waraka wake huo anawaambia watu, mwendeni yeye kama mawe hai mkajengeke na kuwa nyumba ya kiroho. Hivyo kama mnavyoona mawe kwenye kuta huko kila mahali yametumika, au matofali yakaunganishwa kufanya jengo hili ambalo ni la kumwabudia Mungu. Vivyo hivyo sisi nasi katika familia, katika jumuiya zetu ndogo ndogo, kanda zetu, parokia, tunapaswa tushikamane, na sisi hatui mawe mfu, bali sisi ni mawe hai. Na hivyo sisi tukiunganika na kujengeka, sisi ndiyo tunayofanya kwanza nyumba ya kiroho. Na sasa jengo tunalolijenga hili linaakisi kwamba sisi tupo, sisi ni wana kanisa, na kama wana kanisa tunahitaji mahali pa kumwabudu Mungu. Kwa hiyo sisi kwanza ndiyo wana kanisa, sisi ndiyo kanisa hai. Na jengo hili, kwa sababu sisi tulio hai tutakuja kukaa na kusali huku na kumwabudu Mungu, ndipo jengo hili linakuwa na maana. Hivyo ndiyo maana nikasema nianze kwa kuwapongeza na kuambia kwamba kuna walitamani kuyaona haya. Napojenga parokia kwa miaka kama 10 hivi, kuna watu tena wengine waliokuwa magwiji wazito wazito walioanza, pengine Mungu anakuwa amewaita, pengine afya zimekuwa mbovu, hawawezi kuja kanisani, na wangetamani hawawezi au hawapo, lakini wewe upo, mshukuru Mungu na uwe tayari kutolea chochote kile kwa ajili ya kuliimarisha kanisa. Sasa nielekee sasa kwenye sakramenti yenyewe hii tunayoiadhimisha ndani ya adhimisho hili takatifu la misa. Sakramenti tunayoipata leo inaitwa sakramenti ya nini? Safi sana wapendwa. Sasa kuna mantiki ya kuzitaja sakramenti. Kwanza, sakramenti ziko ngapi kwenye kanisa?
Sakramenti ziko saba.
Hebu zitajeni.
Sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kipaimara, sakramenti ya Ekaristi Takatifu, sakramenti ya kitubio au upatanisho, sakramenti ya upako mtakatifu wa wagonjwa, sakramenti ya daraja takatifu la upadri, sakramenti ya ndoa.
Safi sana, nimefurahi maana mmezitaja vizuri. Sasa katika kuzitaja hizo sakramenti kuna mantiki fulani ningependa tuifikirie. Sakramenti ya kwanza kabisa ni nini?
Sakramenti ya ubatizo.
Sawa. Lakini nyie mlipobatizwa mkawa wakubwa, mlianza kujiandaa kwa mafundisho ya sakramenti gani? Na kabla ya kupokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu mkapokea sakramenti gani?
Sakramenti ya kitubio au upatanisho.
Safi, mmejibu vizuri. Sasa kuna mmoja mtoto aliniuliza, hivi Monsinyo, kwa nini mnasema kwamba sakramenti nyie mnatuambia tuseme ubatizo, kipaimara, Ekaristi, kwa nini tusitaje kama tulivyozipokea? Akaniambia mimi nilibatizwa nikiwa mdogo, wakati wa kuandaa Ekaristi nikaungamishwa. Kwa hiyo sakramenti ya pili ningeita kitubio au upatanisho, alafu nikapewa siku hiyo hiyo. Baada ya hapo nikapokea Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo Kipaimara ikaja baadaye, kwa hiyo ningeita ya nne. Akaniambia, mbona mnakosea au mbona tunafundishwa ndivyo sivyo? Sasa hili ili tulielewe ni kwamba sakramenti hizi tatu, ubatizo, kipaimara, ekaristi, ni sakramenti zinazotegemeana katika kumpokea mtu kikamilifu katika jamii ya waamini wa Kristo. Na hivyo ndivyo mtu mzima, na mwanzoni kanisa watu walikuwa wanabatizwa wakiwa watu wazima, ndivyo inavyoenda, hasa wale wanaobatizwa kwenye kesha la Pasaka likiongozwa misa ikiongozwa na Baba Mtakatifu, ikiongozwa na Baba Askofu. Baba Askofu anafanyaje? Ule usiku mtakatifu wale wameandaliwa na kuingizwa kwenye hatua zote zile, wanapofikia wakati ule, mara moja wanabatizwa. Wakibatizwa, Baba Askofu anawaimarisha, wanapakwa Krisma takatifu, wanapewa mikono na kupakwa Krisma takatifu. Kwa hiyo sakramenti ya pili inakuwa ni kipaimara. Alafu hapo hapo baada au wakati wa adhimisho la Ekaristi takatifu wanapokea Ekaristi takatifu. Kwa hiyo mtiririko huo ni mtiririko wa mtu mzima anapobatizwa. Anabatizwa, anapewa kipaimara, anapokea Ekaristi. Ndiyo sakramenti tatu za msingi za kumuingiza mtu katika Ukristo. Sasa kipaimara ni nini? Katekisimu ya Kanisa Katoliki inatuambia kipaimara kukamilisha neema ya ubatizo ni sakramenti inayomtoa Roho Mtakatifu kwetu ili kututia mizizi ya kina kwa uthabiti zaidi katika Kristo. Anaendelea akisema, kufanya muunganiko wetu na kanisa uwe wenye nguvu zaidi, kutuhusisha kwa karibu zaidi na utume zake na kutusaidia kuishuhudia imani kwa maneno yanayofuatana na matendo. Katekisimu namba 1316 inaelezea hivyo. Na kipaimara kwa Kilatini unatumika neno confirmatio, ndio maana Kiingereza unasema confirmation. Confirmatio inadokezea kwamba sakramenti hii inathibitisha ubatizo na kuimarisha neema ya ubatizo. Katekisimu 1288 inaeleza vizuri zaidi. Ni kuhakikishwa kwamba wewe ni mwanakanisa. Kwa hiyo unaanza hatua ya kuhakikishwa, maana tangu wakati wa ubatizo umempokea Roho Mtakatifu, lakini sasa kwa ukamilifu wake unathibitishwa kwa mwanakanisa kwa kumpokea Roho Mtakatifu katika ukamilifu wake na kupigwa chapa ya muhuri usiofutika kwa ishara za kuwekewa mikono, sala na kupakwa Krisma takatifu. Kama tulivyosikia utabiri wa nabii Isaya, somo la kwanza, kwa kipaimara Bwana anatutia mafuta ili tuwe na ujasiri wa kuwaletea wanaokandamizwa habari njema ya wokovu, kuwaponyesha waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru na waliofungwa kufunguliwa kwao. Pia kutangaza mwaka wa Bwana wa neema, naam, mwaka wa Jubilei takatifu kama huu tulio nao, na matunda yake ni kupewa taji la maua badala ya majivu. Zamani watu wakienda kwenye kitubio walikuwa wanavaa nguo kama za magunia na majivu, mpaka wakiondolewa kwenye kitubio au toba ndefu, ndipo wanaoga, wanavaa mavazi mazuri na maua. Sasa naambiwa hii tunaitwa mwaka wa Bwana ni kupewa sasa taji la maua kama mtakavyovikwa mataji badala ya majivu, alafu mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Ndio maana hata vaa yenu ya kisikukuu mnavaa vizuri, mko smart, mmependeza kabisa, ni ishara ya sherehe.
Isaya anahitimisha vizuri kwa kusema, kila atakayewaona atakiri kwamba wao ni watu waliobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Waimarishwa wapendwa, hizo ndizo baraka za utume, utume unaoenda na majukumu ambayo yanaelekezwa leo hii kwenu, na tunawaalika myapokee kwa furaha na tumaini kuu. Kwenye Agano Jipya, mara nyingi Kristo aliahidi mmiminiko au mimino wa Roho, ahadi iliyotekelezwa kwanza siku ya Pasaka na kisha kwa namna ya kustaajabisha siku ya Pentekoste. Na wakijawa na Roho Mtakatifu, mitume walianza kutangaza makuu ya Mungu, na wale ambao walisadiki mahubiri ya mitume walibatizwa, na kwa kubatizwa nao walipokea paji la Roho Mtakatifu. Hivyo basi tunapakwa mafuta, na kupakwa mafuta kunaashiria Mkristo. Mkristo ni yule ambaye anambeba Kristo, na Kristo ni Masiha. Masiha maana yake ni mpakwa. Hivyo ni kuchota hizo hadhi za Kristo mwenyewe kama Masiha ambaye Mungu alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Tunaposoma Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 tunapata habari hizo. Ndugu zangu waimarishwa, ni kwa kuwekewa mikono na kupakwa Krisma takatifu pamoja na ile sala pokea muhuri wa Roho Mtakatifu, ni kwa namna hiyo mtapewa kipaimara. Sasa mpako wa Krisma ni ishara ya wakfu. Kwa mpako huu mwenye kuimarishwa hupata alama au muhuri wa Roho Mtakatifu. Muhuri ni alama ya mtu, alama ya mamlaka yake, alama ya kumiliki kitu. Soma Katekisimu 1295 unapata mafafanuzi hayo. Na namba inayofuata anasema muhuri huu wa Roho Mtakatifu hutia alama ya kuwa mali ya Kristo kabisa, kuwa kwa ajili ya utumishi wake daima, lakini pia alama ya ahadi ya ulinzi wa Mungu katika majaribu makubwa ya siku ya mwisho. Ni muhuri usiofutika. Tunapoambiwa pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu, ni muhuri usiofutika, alama ya kiroho isiyofutika, ambayo ni ishara kwamba Yesu Kristo amemtia Mkristo alama ya muhuri wa Roho wake na kumvika nguvu itokayo juu ili awe shahidi wake. Hivyo basi, kwa kipaimara wa Kristo, yaani hao waliopakwa, kushiriki kwa vikubwa utume wa Yesu Kristo na utimilifu wa Roho Mtakatifu ambao Yesu Kristo amejazwa nao ili maisha yao yote yanukie manukato ya Kristo. Soma waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 2 aya 15 inafafanuliwa vizuri. Sasa kwa ubatizo na sasa kwa kipaimara tunapata upendeleo wa kuwa watu wake Mwenyezi Mungu. Katika somo la pili, Mtume Paulo anatuhimiza tuenende kama inavyostahili wito wetu tulioitiwa na Mungu. Tuenende kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, tukichukuliana kwa upendo na kujitahidi kuuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Huo ndio mpango wa Mungu tunaopaswa kuushiriki. Anatualika pia tudumishe umoja utokanao na kumfuata Bwana mmoja kwa kushiriki imani moja na ubatizo mmoja. Umoja huu huletwa na Roho wa umoja. Hivyo jitahidini kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
Roho Mtakatifu, huo ndio upendo uliopewa nafsi, tunasema personified love, na ndiye Roho huyo anakuwa nguvu unganishi, anatuunganisha sisi kwa sisi, nguvu unganishi inayotuunganisha sote. Na tangu milele yote Roho Mtakatifu anawaunganisha Baba na Mwana katika mshikamano wa upendo, mshikamano usiovunjika. Kwa sakramenti ya ubatizo ametuunganisha sisi kwa sisi kwa umoja wetu na Kristo. Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani mwetu, hivyo Roho Mtakatifu ndiye nguvu endeshi ya kanisa. Hivyo basi kumpokea Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya kipaimara kuwe kwetu leo hii kama Pentekoste mpya, Roho anayetuunganisha katika umoja na amani. Ndugu zangu, utaangalia hata nilipofika tu kusalimiana na viongozi wetu wa halmashauri ya parokia na wengine, wakikwambia hata majina yao, mmoja ametoka pembe hiyo ya Tanzania, mwingine pembe ile, mwingine pembe ile, mwingine huku Dar es Salaam, mwingine nyumbani wapi. Ni kwamba mara nyingi unapojenga maskani kama haya humchagui jirani yako. Kuja kutafuta kiwanja, umepata kiwanja, kesho nasikia na mwingine anajenga na mwingine. Kama hamna kitu kinachowaunganisha, mnabaki kama wageni. Lakini unaona kanisa limefanya kazi kubwa sana ya kutuunganisha watu wa makabila mbalimbali toka sehemu mbalimbali, tunaunganika. Na muunganiko huo unauona kwamba umetuunganisha, kama nilivyoambia mwanzo, tumejipongeza kutuunganisha kiimani chini ya nguvu endeshi ya Roho Mtakatifu. Na katika kuungana huko tukaona kwamba tutafute mahali pa kumwabudu Mungu, eneo likatafutwa, watu wakaanza katika hali ya kawaida kama kigango nini na nini, mpaka leo hii watu wameunganika, wamejitoa na kujitolea kwa moyo mkunjufu chini ya uongozi wa Baba Paroko. Sasa tuna kanisa katika hatua hii na linaelekea katika kuwekwa wakfu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Lakini nisisitize hili la mshikamano wa upendo usiovunjika ambao Roho Mtakatifu anaufanya, huo tuendelee kuwa nao. Najua ndugu zangu, kama mahali hamna mshikamano, hamna maelewano, hamna kuchukuliana vizuri, maendeleo yao ya kimwili au ya kiroho yanakuwa kwa shida sana. Kwa mfano, kama tungekuwa hatukuunganika chini ya Baba Paroko, chini ya halmashauri yetu ya parokia na uongozi mzima mpaka kwenye jumuiya, tusingeweza kufanya haya yote. Na hili ni fundisho kubwa kwenu wapendwa sana waimarishwa wetu, kwamba mjiandae na nyie hatua kwa hatua kuchukua tunu hizi nzuri ambazo wazazi wenu, wazee wenu wanaziishi. Ili kanisa liende vizuri, kwa kweli ni kama mtiririko ule wa kwenye jeshi. Ukiwa na gwaride, gwaride linakuwa na kamanda in chief, yule anayeamrisha. Sasa ili gwaride lifanye kazi vizuri, lazima limsikie mwamrishaji. Ikitokea hawamsikii, gwaride linasambaratika. Kwa mfano, anayeongoza gwaride akikiambia kikosi mbele, tembea, kama wanatembea mbele, alafu kute mwingine anapiga maktaimu hapo hapo au anarudi nyuma, ni vikumbo tu vitatokea. Ina maana kamanda hajatawala jeshi lake. Lakini pale akisema mbele tembea, wote wanatembea. Piga maktaimu, wote wanapiga maktaimu. Nyuma geuka, wanageuka. Kushoto geuka, kulia geuka, wanafuata hivyo. Basi hapo kunakuwa na mwafaka Kunakuwa na mtiririko mzuri, mambo yanaenda vizuri. Hivyo hivyo kwetu sisi wana parokia wa hapa Nzasa, tuwe kitu kimoja, tuunganike na hawa watoto tuwavutie humo. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuleta umoja kwa kuondoa vikwazo vinavyotutenganisha. Roho Mtakatifu mnayempokea leo kwa kuwekewa mikono na kupakwa Krisma takatifu sawa na alivyopokea mitume wafuasi siku ya Pentekoste, awafanye muwe kweli mashahidi wa ujumbe wa Mungu mnaoupokea. Sakramenti ya kipaimara iwe Pentekoste mpya kwenu. Nikakumbuka maneno ambayo mmoja wa mababa wa kanisa Mtakatifu Ambrosi, alikuwa ni askofu wa Milano karne ya 4, alivyokuwa anawaasa waimarishwa wake. Hii ipo pia kwenye Katekisimu sura namba 1303. Alikuwa anawaambia hivi: kumbuka kwamba umepokea muhuri wa kiroho, roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, roho wa uchaji mtakatifu, na ukilinde kile ambacho umekipokea. Mungu Baba amekutia alama na amejaza amana yake Roho moyoni mwako. Narudia hii sentensi ya mwisho maana ni ya muhimu sana wapendwa wangu. Anasema hivi: ukilinde kile ambacho umekipokea. Mungu Baba amekutia alama na amejaza amana yake Roho moyoni mwako. Katekisimu inaendelea kutuambia kwamba kwa kweli kwa njia ya sakramenti ya kipaimara muunganiko wa wabatizwa na kanisa hufanywa kuwa mkamilifu zaidi, kwani wanatajirishwa kwa nguvu ya pekee na Roho Mtakatifu, na hivi hulazimika kwa nguvu zaidi kuieneza na kuitetea imani kwa maneno na matendo kama mashahidi wa kweli wa Kristo. Kwa hiyo mnaimarishwa muwe imara na muwe mashahidi wa kweli wa Kristo. Sasa tunaishi kwenye dunia yenye changamoto nyingi sana, na ziko nyingi zinazotungoja. Tunaishi kwenye dunia inayotaka mambo ya papo kwa hapo. Siku hizi watu na kufanya kazi hawataki, wangetaka tu wakupe pesa hapa na pale. Tunapaswa basi tuwe kweli chumvi na nuru ya dunia. Tujitahidi tuibadili na sio tubadilishwe na hii dunia. Usikubali kushindwa na ubaya, usikubali kushindwa na uovu, bali ushinde ubaya kwa wema. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 12 aya ya 21. Tuchochee basi matunda ya Roho Mtakatifu na kufisha vilema ambavyo vinatuvuruga, vilema ambavyo vinatuwinda hasa katika ujana wetu, mkielewa kwamba ujana ndiyo nguvu ya maisha. Youth is the fullness of life. Dunia inahitaji sana utume wenu. Tuitumie nguvu yetu ya ujana vizuri. Hivyo fanyeni bidii zaidi kuufanya huo wito wenu mlioitiwa na Mungu uwe jambo la kudumu. Na hapa nimalizie kwa kuwaasa kwamba msikubali hata mara moja muwe watu wa kubabaishwa kiimani. Najua ukitoka katikati ya mji ukafika Ubungo, ukija milima ya kuelekea huku, kutoka kile Ukonga ukaelekea upande huo mwingine na nini, ni maeneo ambayo yameibuka watu wa ajabu ajabu ambao wamejipa sifa, wamempokonya Mungu hata baadhi ya vyeo wamejipa wao wenyewe. Kuna wanaojiita manabii, kuna wanaojiita mitume, kuna wachungaji na manabii, sijui watu gani. Wengine wanachanganya changanya na janja janja zao, na Utapita hapo njiani utakuta bwana mmoja akajenga jengo lake ni kubwa, unaambiwa sijui ni mfuasi gani nabii gani na nini na nini na nini. Watu wanatoka kila mahali wanafurika hapo, naona sema kweli hii ndio dini. Mkumbo unabebwa na mkondo wa maji. Haya, utapita sijui ng'ambo ile kuna nini huko, zote nilizotaja, wako watu ambao wameibuka wengi, na achilia mbali kuibuka kwao, wanakuwa ni wapinga Kristo, wale ambao Ufunuo wa Yohana anasema, yaani wapinga kanisa Katoliki. Mtu ameamka karne hii ya 21 anakuambia kanisa lenye mizizi kutoka Yesu Kristo, Petro mpaka Baba Mtakatifu wa sasa, anakuambia hilo sio kanisa la kweli. Na wewe kizuzuzuzu unasema hivi kweli eh? Mtu unadanganywa, mtu mzima uliyepata mafundisho ya komunyo ya kwanza, ukapata mafundisho ya kipaimara, ukaimarishwa. Hatukutegemei uwe mtu wa kubabaishwa kiimani. Na hawa na mihununu nyingi wanaanza kwamba nyie bwana msiwe na shida, Dominika ya Bwana nendeni makanisani mwenu. Sisi ibada yetu inaanza saa 4 hivi, saa 5, mikesha mirefu, nendeni huko kwenu, mkimaliza ndio mje. Alafu mkesha danganywa danganywa, mnaenda huko kwao, baadaye wanaanza kuwalisha kasumba kwamba huko kwenu ni kubaya. Mnaona mtu mlikuwa mnasali naye hapa anaanza polepole, Dominika kwenye mwezi unamwona labda Dominika moja, baadaye amepotea. Wako wengi ambao wametoka katika Ukatoliki, dini ambayo ni urithi. Hata hizo Biblia zote wanazotumia wangezitoa wapi kama kanisa Katoliki lisingezihifadhi toka mwanzo? Leo hii wanakuja wanatusi kanisa, wanatoa maneno yasiyopendeza, kama vile mtu anayeung'ata mkono unaomlisha, huyo anajipatia laana. Sasa wewe nawe uliyelelewa vizuri, ukalishwa mafundisho mazuri, mababa mapadri wanajitahidi kila Dominika kuandaa mahubiri mazuri, ulishwe neno zuri, kihelehele chako cha kwenda huko na kuacha ukatoliki wako ni cha nini? Mbona unaacha vitu vizuri unakimbilia vitu ambavyo havina msingi? Na waalika basi wapendwa wangu, msije mkababaishwa kiimani. Kwa kipaimara muimarike, muwe thabiti. Basi nawaombea Mwenyezi Mungu awabariki, awajalie moyo mkuu, tumaini jema na wingi wa nguvu, baraka na afya za kiroho na kimwili. Upendo wenu kwa Mwenyezi Mungu na kwa kanisa lake Katoliki uwe imara, upendo ule usioweza kuzimwa hata kwa maji mengi ya dhoruba, kama wimbo ulio bora aya sura ya 9 aya ya 7 inaeleza vizuri. Mungu ashukuriwe katika ninyi na mbarikiwe sana, na kila mmoja ailinde na kuitunza amana.